Yo Niva Super Mario, ni aje ni aje bwana, happy new year mshikaji wangu. Of course tumeona Baba Levo alicomment kidogo kuhusiana na ile kitu alizungumza AliKiba baada ya kuona zile top 10 za mangoma ambazo zimetolewa za wasanii na nini na baadhi ya mameneja. Wewe unaizungumziaje hii mzee wangu kwa upande wa Baba Levo, Big Chawa?
Ila kwa swala hili kidogo, Baba Levo sio mshikaji wangu. Of course mimi nimechukulia kitu ambacho kikweli kabisa sio cha kiungwana, alafu nimechukia sana kwa sababu kwanza Baba Levo na AliKiba wote ni wasanii wa kongwe na wanajuana kitambo. Sasa nashangaa yule bwana mkubwa kwa sababu tu anajua jinsi na zile fulana fulana, ndio maana akaamua kumponda mwenzie. Lakini kiukweli kabisa mwenye maendeleo na maendeleo tu, maana mimi sijui Baba Levo anajenga wapi. Lakini nyumba ya AliKiba huko naiona jirani yangu.
Lakini wana wako Dubai.
Sasa bila uchawa Dubai Baba Levo angepajua wapi? Maana tangia ameanza muziki Kenya hapajui. Kwa hiyo ni kiukweli vitu vingine mwache tu njaa zake zimpeleke peke anavyojisikia mwenyewe. Hii 2023 ishaingia sasa, tuone ataendelea kukaa pale pale kusifia watu au na mimi nitamwajiri anisifie mimi. Maana bila hivyo kwa uchawa Baba Levo asingeweza kufika hata huko.
Kwa hiyo sio mbaya kuendelea na uchawa.
Sasa mtu ambaye hana kazi mjini huko sio kwao. Sasa ni mzuie asiendelee na uchawa, aendelee kufa njaa. Maana Baba Levo kiukweli kabisa shishi kashamtupa, hamtaki. Watu wetu wote sisi hatumtaki. Walobaki wote hawamtaki. Sasa si bora aendelee kuwachawa tu pale pale, aendelee kufika Dubai. Na huwezi jua akifika Dubai kwa